Kundi la wataalam kutoka sekta tofauti katika wadi ya Ruguru, eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri, wamefadhili wanafunzi 25 kutoka kwa familia za wachochole kujiunga na sekondari. Wanafunzi hao ambao walifanya mtihani wa KCPE mwaka jana na kufanya vyema watafadhiliwa kutoka kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Margaret Kimathi anaarifu zaidi.
Gũteithia andũ.
Baada ya wanafunzi hawa kupita mtihani wa KCPE mwaka jana, wengi wao walikata tamaa ya kujiunga na shule ya upili kutokana na hali ya uchochole nyumbani kwao. Lakini sasa kuna mwanga baada ya kundi moja la wataalam kutoka sekta tofauti kuwapa ufadhili.
Nilikuwa chini kabisa. Nilikuwa naona kama huyo mtoto hawezi kusoma kwa sababu hata niko na watoto wengine, hata mmoja anasoma college, anasema akae nyumbani ili huyu wa form 1 apate elimu. Lakini sasa nime benefit na hii muda kwa sababu huyo mtoto atasoma.
Education is the only thing that can break the cycle of poverty. So by so doing, by giving these young ones education, we are sure in the next 10 years, 5 years, Ruguru will be far economically after these pupils get education.
Wanafunzi hao pamoja na wazazi wao walikongamana katika ofisi ya chifu wa eneo hilo kupokezwa ufadhili wao ambao utawasimamia kwa miaka 4. Kwa mujibu wa mwenyekiti Daktari Peter Maina, waliamua kufanya mpango huu ili kuinua hali ya uchumi katika jamii kupitia uwezeshwaji wa wanafunzi kutoka kwa familia maskini.
Giving education to the needy students is a better pathway to poverty alleviation. And this is the initiative was born out of that. It will have many, many sectors. One of them is to support the students to get education. We will have sectors like infrastructure. We will have sectors like socio-economic issues.
We are coming back to the world. We want to help people. And on top of giving them maybe education, we also want to encourage them before they even go to Form 1. Because some of us were even, we started off in life very badly. But as the chairman has said, this is a seed we are starting, and we want to continue. And in fact, we are welcoming as many people as possible to be on board.
Kundi hilo pia linatarajia kufanya mipango mingine kama kupigana na utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana ili kuinua jamii. Margaret Kimathi, NTV.